Amani ya taifa hili iko mikononi mwenu. Usalama wa taifa hili uko mikononi mwenu. Maamuzi yako yanabeba haki za watu. Maamuzi yako ya ama kushtaki ama kutokushtaki yanabeba haki ya mtuhumiwa, lakini yanabeba haki za victims. Ukiamua kumshtaki mtu asiyestahili kushtakiwa, maana yake umekwenda kuvunja haki yake, na si haki yake tu, na ya wale watu wote walioko nyuma yake. Ukiamua kutokumshtaki mtu anayestahili kushtakiwa, vivyo hivyo. Na ukiamua vibaya, maana yake wananchi wanaamua watakavyoona inafaa. Baada ya mafunzo haya, mtaanza utekelezaji wa majukumu yenu kama mawakili wa serikali, kama waendesha mashtaka. Mtaamua nani wa kumshtaki ama kutokumshtaki, lakini mtaamua na makosa ya kushtaki. Yako makosa hayana dhamana. Unaweza kuamua kumshtaki mtu kwa kosa ambalo halina dhamana. Ukiamua vibaya, afu baada ya miezi 6 unasema, ah, hapa kumbe sikuangalia vizuri, hapa kumbe nilikosea. Mikononi mwenu sasa mmebeba haki, amani na usalama kwa maendeleo ya taifa letu. Kwa naamini kwa siku ambazo mtakuwepo hapa mtazingatia yale mtakayoambiwa, mtakayofundishwa, mtakayokumbushwa na wabobezi ambao tumewaalika, tena wawili kwa wakati mmoja. Wametupa heshima kubwa sana. Wametupa heshima kubwa sana. Na mimi nichukue fursa hii kuwashukuru sana Mheshimiwa. Sasa niwaombe ndugu zangu watumishi wa NPS, sikilizeni kwa makini yale mtakayoambiwa na yapokeeni, yatawafaa. Sentensi moja atakayoongea Mheshimiwa Jaji leo inaweza kukufaa kwa miaka yako 30 katika utumishi wako.